Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya neno friend, friendly, lakini pia tutaona neno lingine ambalo ni friendship. Na katika somo hili mifano hii kupitia maneno haya nimeigawa katika makundi matatu, ambapo mfano wa kwanza utakuwa unatupa maana na matumizi ya neno friend, na tutaona vipengele kadhaa katika mfano wa kwanza ambavyo vitatusaidia kuona namna mbalimbali za kutumia neno friend, lakini mfano mwingine utatusaidia kuona maana na matumizi ya friendly pamoja na vipengele ambavyo vitaongezeka kutusaidia kulitumia kwa namna tofauti tofauti, lakini pia tutamalizia na friendship ambayo pia itakuwa na mfano zaidi ya mmoja wa kutusaidia kuona namna ya kutumia neno friendship. Twende moja kwa moja katika mfano wa kwanza tulionao, example 1, ambayo inasomeka hivi: this is my best or closest friend since childhood. This is my best or closest friend since childhood. Tukienda hatua kwa hatua, friend inamaanisha rafiki, friend rafiki. Closest friend inamaanisha rafiki wa karibu zaidi au rafiki wa karibu sana au rafiki wa karibu kuliko marafiki wengine. Lakini pia kusema best friend inamaanisha rafiki aliye bora zaidi ya wengine au rafiki aliye bora kuliko wengine. Lakini kwa kawaida kwa Kiswahili watu wanasema rafiki wa karibu. Kwa hiyo best friend au closest friend ni sana kusema rafiki wa karibu sana au rafiki wa karibu zaidi, lakini wengi tu kwa urahisi wanasema rafiki wa karibu, au wengine hadi wanasema ile ya kufa na kuzikana. Kwa hiyo ndio hawa best friend au closest friend, lakini kwa tafsiri rahisi tu ya kueleweka kwa urahisi ni rafiki wa karibu. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho hapa tunapata this is my best or closest friend since childhood. This is my best or closest friend since childhood, ambayo inamaanisha huyu ni rafiki yangu wa karibu tangu utoto. Hii childhood inamaanisha utoto au wengine pia husema utotoni. This is my best or closest friend since childhood. Huyu ni rafiki yangu wa karibu tangu utoto, au huyu ni rafiki yangu wa karibu tangu utotoni. Twende sehemu A ya huu mfano. A inasomeka hivi: can we be or become friends? Can we be friends? Au pia unaweza kusema can we become friends? Hii inamaanisha tunaweza kuwa marafiki. Tunaweza kuwa marafiki. Can we be friends? Au can we become friends? Tunaweza kuwa marafiki. Kwa nadhani unapotaka kuomba urafiki na mtu, hii ndio sentence ambayo inaweza kukusaidia. Lakini B yake iko hivi: we, haya maneno kwenye mabano nitayaacha kwanza, na hili neno good nitaliacha. Nitasoma tu hii hapa, we have been friends for more than 10 years. We have been friends for more than 10 years inamaanisha tumekuwa marafiki kwa zaidi ya miaka 10. We have been friends for more than 10 years. Tumekuwa marafiki kwa zaidi ya miaka 10. Lakini hili neno good ukilirudisha, haya tukaendelea kwanza kuyaondoa, nitayafafanua baadaye kidogo. Haya majina haya ikiwakilishi pamoja na jina, tutasoma hivi: we have been good friends for more than 10 years. We have been good friends for more than 10 years, ambayo inamaanisha tumekuwa marafiki wazuri kwa zaidi ya miaka 10. Tumekuwa marafiki wazuri kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo hili neno good pamoja na friends ambayo inasomeka good friends ndio inamaanisha marafiki wazuri, marafiki wazuri, good friends. We have been good friends for more than 10 years. Tumekuwa marafiki wazuri kwa zaidi ya miaka 10. Lakini pia hili neno we unaweza kuliondoa kwa kujitaja wewe pamoja na mwingine au wengine unaotaka kuwajumuisha katika sentence. Kwa hiyo unaweza kusema I and James. I and James inamaanisha mimi na James. I and James, mimi na James. Au unaweza kusema mimi na wewe, I and you, mimi na wewe, badala ya kutumia we, badala ya kusema sisi, unaweza ukataja tu mimi na mwingine unayemlenga ambaye anajumlisha sasa kwenye sisi. I and James have been good friends for more than 10 years. Mimi na James tumekuwa marafiki wazuri kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo kama utataka kuweka kitu kingine tofauti, utabadilisha tu hapo kwenye we, utaweka wewe na mtu au watu wengine ambao unataka kuwajumuisha kwenye hiyo we. Lakini pia hata hicho kipindi unaweza ukakibadilisha, sio lazima iwe more than 10 years. Unaweza ukasema for a month, kwa mwezi mmoja, au for 2 years, kwa miaka miwili, au for less than 5 years, kwa chini ya miaka 5, au kwa kipindi kisichozidi miaka 5.
Twende namba 1C. Namba 1C kuna sentensi hapa. I have made a lot of friends this year. I have made a lot of friends this year, kwa pamoja inamaanisha nimetengeneza marafiki wengi mwaka huu. To make friends inamaanisha kutengeneza marafiki. To make friends. Kwa mfano unaweza kusema I want to make many friends, nataka kutengeneza marafiki wengi, ambayo ni sawa na kusema nataka kupata marafiki wengi, nataka kuwa na marafiki wengi, lakini kwa Kiingereza namna bora zaidi ni kusema I want to make friends, nataka kutengeneza marafiki. Twende katika mfano wa pili. Mfano wetu wa pili unasomeka hivi: These two teams are just playing a friendly match. These two teams are just playing a friendly match. Hasa hapa wengine wanatamka match, lakini wengine pia hutamka match. Sasa tukienda kwanza kwenye neno friendly. Friendly inamaanisha kitu cha kirafiki, kitu cha kirafiki au mtu ambaye ni rafiki au hali ambayo ni rafiki, friendly, iliyo rafiki, aliye rafiki au mwenye urafiki na vitu kama hivyo, au atendaye kwa namna ambayo ni nzuri, namna ya kirafiki. Kwa hiyo friendly match hii inamaanisha mechi ya kirafiki. Kama umesha kusikia mechi za kirafiki, wanacheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo pale wanakuwa wanacheza friendly match au friendly match, na ambapo wengi kwa Kiswahili utawasikia kutamka friend match, wanacheza friend match, wanacheza friend match, lakini inakuwa ameshindwa kumalizia friendly match. Wanacheza friendly match, wengi wanasema wanacheza friend match, ambayo ndio inakuwa inamaanisha ile ile mechi ya kirafiki. These two teams inamaanisha hizi timu mbili. These two teams are just playing. Hii ni sawa na kusema timu hizi mbili zinacheza tu, timu hizi mbili zinacheza tu. Tukimalizia sasa, these two teams are just playing a friendly match. Timu hizi mbili zinacheza tu mechi ya kirafiki. Timu hizi mbili zinacheza tu mechi ya kirafiki. Kwa hiyo ile mechi wanayocheza haina uzito mwingine wowote tofauti na mechi ya kirafiki. Ndio sababu ya kuongeza hilo neno just. These two teams are just playing a friendly match. Timu hizi mbili zinacheza tu mechi ya kirafiki. Twende sasa tuangalie namna nyingine ambavyo unaweza kutumia neno friendly tofauti na katika sehemu hiyo ambayo tumeiona. Twende sehemu A ambayo inasomeka hivi: I like your teacher. He is very friendly to my kids. I like your teacher. He is very friendly to my kids. I like your teacher inamaanisha nampenda mwalimu wako. Nampenda mwalimu wako. Kama unawaambia wengi itakuwa nampenda mwalimu wenu. He is very friendly to my kids. Hapa ni sana kusema ni rafiki sana kwa watoto wangu, au ana urafiki sana kwa watoto wangu, au wengine pia husema ana urafiki sana na watoto wangu. Yaani maana yake anawatendea watoto wangu kirafiki, au anawahudumia watoto wangu kirafiki. Maana yake anawahudumia watoto wangu kwa namna njema kama marafiki zake. Ndio hii hapa friendly to my kids. He is very friendly to my kids. Ni rafiki sana kwa watoto wangu, au huwahudumia watoto wangu kirafiki sana, au pia ana mwenendo wa kirafiki sana kwa watoto wangu na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza wakati mwingine ukasikia mtu anasema, ah, jamaa yuko friendly sana, jamaa yuko friendly sana. Usiwe na shida au usiwe na wasiwasi, nenda tu kuonana naye, yuko friendly sana. Ikiwa inamaanisha kwamba huyo mtu anawachukulia watu kama marafiki. Maanake unapokuwa naye haujihisi kuwa na hofu au haujihisi kushindwa kupata kitu chochote au huduma kutoka kwake kwa urahisi, kwa sababu yeye huwachukulia watu kama marafiki. Au anapokuwa na mtu yeyote humchukulia kama rafiki. Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye yuko friendly. Mtu ambaye yuko friendly ni mtu ambaye anawachukulia watu kama marafiki, ikiwa na maana kwamba anawahudumia watu vizuri au anawachukulia watu kwa uzuri. Twende katika sehemu B ya mfano wa pili ambapo kuna sentensi hapa: This hotel is small but friendly. This hotel is small but friendly. This hotel is small inamaanisha hoteli hii ni ndogo, but friendly, lakini rafiki. Ndio namna rahisi kabisa kutafsiri sentence. Hoteli hii ni ndogo lakini rafiki. Ambapo sasa ukisema eneo fulani liko friendly, maana yake ni eneo ambalo linakufanya ukiwa pale ujisikie vizuri. Kwa hiyo hapa ni sana kusema hoteli hii ni ndogo lakini inakufanya ujisikie vizuri, au mazingira yake yanakufanya ujisikie vizuri. Ndio eneo ambalo liko friendly. Kwa unaweza kusema pia labda hii nyumba iko friendly, au labda ofisi iko friendly.
Ikiwa inamaanisha kwamba ukiwa katika nyumba hiyo au ukiwa katika ofisi hiyo unajisikia vizuri, yani unajisikia kutamani kuwepo pale au unajisikia kufanya vema shughuli zako ukiwa katika mazingira kama yale, si mazingira ambayo yanakukera. Kwa hiyo ndio hayo mazingira ambayo yatakuwa friendly. Kwa neno friendly limetumika kwa watu, lakini pia kwa vitu, lakini pia hata unaweza kutumia hata kama ni kwa hali. Kwa mfano, unaweza kusema hali ya hewa ya huku iko friendly. Hali ya hewa ya maeneo haya iko friendly. Maana yake hali ya hewa ya huko haikupi tabu, haikupi changamoto, inakufanya tu ufurahie maisha yako, inakufanya ujihisi vema. Lakini pia kinyume cha friendly ni unfriendly. Unfriendly maana yake isiyo rafiki. Kwa ni kinyume cha friendly au asiye rafiki. Kwa mfano ukisema mtu fulani yuko unfriendly, maana yake mtu huyo ni mtu ambaye ukiwa naye au ukiwa karibu yake au unapotaka kupata huduma kwake au unapofanya naye kazi, ni mtu ambaye atakukwaza, atakukera, hatakupa mazingira mazuri ya kuwa karibu naye au hata kufanya ujisikie kufurahia kuendelea kuwa karibu naye au kufanya naye jambo fulani. Huyo ndio unfriendly. Lakini pia hata kama ni mazingira ambayo yako unfriendly, maana yake ni mazingira ambayo yatakufanya ukereke kuwa katika mazingira hayo au usijihisi vema, usifurahie kuwa katika mazingira hayo. Ni mazingira ambayo yako unfriendly. Kwa pamoja na yale maneno matatu niliyosema, hili ni friendly japo ni kinyume cha friendly, lakini unaweza ukaliongeza katika akiba yako ya maneno ambayo umejifunza katika somo hili. Kuna nadhani hapo kwa upande wa friendly umepata kitu ambacho kitakusaidia. Twende sehemu ya kumalizia ambayo ni mfano tatu ambao unatupa matumizi na maana ya neno friendship. Friendship inamaanisha urafiki, urafiki. Hapa katika example 3 tuna maneno haya: our friendship goes back 10 years. Our friendship goes back 10 years. Hapa ni sana kusema urafiki wetu unarudi nyuma miaka 10. Urafiki wetu unarudi nyuma miaka 10, ikiwa na maana kwamba urafiki wetu ulianza miaka 10 iliyopita. Ndiyo maana ya sentensi hii. Our friendship goes back 10 years. Urafiki wetu unarudi nyuma miaka 10. Kwa tafsiri nyingine ya kueleweka kwa urahisi zaidi ni kwamba urafiki wetu ulianza miaka 10 iliyopita. Sehemu A ya mfano huu iko hivi. Sehemu A, the friendship between our country and other countries helps us get more tourists. The friendship between our country and other countries helps us get more tourists. Ambapo tukienda hatua kwa hatua, the friendship between our country and other countries inamaanisha urafiki kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Other countries inamaanisha nchi nyingine. Our country inamaanisha nchi yetu. The friendship between, urafiki kati ya. Kwa hiyo unaweza kusema pia kwa mfano, the friendship between you and I, urafiki kati yangu mimi na wewe. The friendship between I and other students, urafiki kati yangu mimi na wanafunzi wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kubadilisha sentence kadri upendavyo, lakini ukifuatilia mtiririko huu wa sentence ukawa unabadilisha tu yale maeneo ambayo yanaweza yakabadilika na yale ambayo ni ya msingi katika sentence ukiacha vile vile, kama hiyo the friendship ukaiacha, the friendship between ukaiacha pia, ukabadilisha tu hapo our country kwenda labda I and my friends au I and my teachers, I and other people, I and my neighbors na vitu kama hivyo. Au unaweza kusema pia the friendship between my family and neighboring families, ambayo inamaanisha urafiki kati ya familia yangu na familia jirani, afu ukaelezea maelezo mengine yanayofuata, lakini msingi ukiwa uko hapa kwenye the friendship between, urafiki kati ya kitu kimoja na kitu kingine, mtu mmoja na mtu mwingine, kundi moja la watu na kundi lingine la watu. The friendship between our country and other countries, urafiki kati ya nchi yetu na nchi nyingine, helps us get more tourists, hutusaidia kupata watalii zaidi. Hawa tourists ndio watalii, watalii, tourists, na utalii unaitwa tourism. Mwanzo mpaka mwisho, the friendship between our country and other countries helps us get more tourists. Urafiki kati ya nchi yetu na nchi nyingine hutusaidia, au kwa namna nyingine hutusaidia sisi kupata watalii zaidi. Baada ya kuziona sentensi zote hizi kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena nisome kwa Kiingereza tu ili upime na kuona kama unaweza ukakumbuka vema sentensi hizi na yale maelezo niliyotoa Kiswahili.
Endapo utazisikia kwa Kiingereza tu. Number 1, this is my best or closest friend since childhood. 1A, can we be or become friends? 1B, we, in brackets I and James, have been good friends for more than 10 years. 1C, I have made a lot of friends this year. Number 2, these two teams are just playing a friendly match. 2A, I like your teacher, he is very friendly to my kids. 2B, this hotel is small but friendly, in brackets unfriendly. Number 3, our friendship goes back 10 years. 3A, the friendship between our country and other countries helps us get more tourists. The friendship between our country and other countries helps us get more tourists. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.